Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nimekuja kusemezana na wana wa Mungu kwa ajili ya neno moja tu ambalo linasema jikumbushe wewe ni nani, kumbuka wewe ni nani na uliitwa kwa wito gani. Kwa maana naona ya kuwa wana wa Mungu wameanza kuvamiwa, wana wa Mungu wameanza kujisahau wao ni wakina nani. Na neno hili nimelileta juu ya mtumishi mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye ni kama vile amejisahau, amejisahau yeye ni nani, amesahau wito wake ni wito wa namna gani. Mbarikiwa ameitwa na Mungu wito kama wito wa Yeremia. Tutaenda kusoma neno kidogo katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana lilikuja kwangu kusema, ilipokuwa sijakuumba bado katika tumbo nilikujua, na ilipokuwa hujatoka bado tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii la mataifa. Nami nikasema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake, nawe utasema kila neno ambalo nitakuagiza. Usiogope mbele yao, kwa sababu mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Asema Bwana. Akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu katika kinywa chako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuondosha na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wito huu ambao ameitwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile ni wito wa kusema kila neno ambalo Mungu ataliweka kinywani mwake. Kusema neno lolote lile ambalo Mungu ataliweka kinywani mwake, haijalishi lile neno litawakwaza wengine, haijalishi lile neno litawasirikisha wengine, haijalishi lile neno litakuwa kikwazo kwa wengine, lakini anatakiwa aliseme. Ni wito mzito sana, na ndio maana wito huu unaambatana na maneno madogo huku chini mwishoni huko, na maneno hayo ni haya: nimekuweka, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuondosha na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hivyo huyu jamaa Mbarikiwa ni mtu mmoja mkubwa sana na mzito, ambaye kwake amepewa nguvu na mamlaka ambayo yako ndani yake, lakini kama hataweza kuyatumia ataendelea kuonewa tu. Lakini ndani yake ana uwezo wa kubomoa, ana uwezo wa kuwaponda wale watu ambao wamemweka selo, wakaja kumtoa kule na kumpigia magoti na kumwomba msamaha. Ana uwezo huo, lakini kama atashindwa kutumia ataendelea kuteswa. Lakini kama akiweza kutumia mdomo wake vizuri vizuri, yule jamaa ni moto wa kuotea mbali, ni moto wa kuotea mbali. Akiweza kutumia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, kwa sababu yule jamaa sio mtu wa kawaida. Mbarikiwa Mwakipesile sio mtoto mdogo. Yule jamaa ni jitu moja kubwa sana lenye nguvu na uwezo, lakini kama hajitambui ataendelea kuonewa. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wana wa giza katika giza lao hiyo wana hekima nyingi na maarifa mengi kuliko wana wa Mungu. Lakini wana wa Mungu wengi hawajijui, hawajitambui, uwezo ulio ndani yao hawaujui. Wengi sana hawajijui ni akina nani, na wito wao huwa wanausahau. Inafika wakati mtu mwenye uwezo analia, analalamika, anajisahau. Lakini laiti akikumbuka, mimi ni mtu fulani, nina uwezo juu ya kitu fulani, akautumia ule uwezo wake vizuri, ana uwezo wa kuwaponda mpaka wakakuja kumwomba msamaha. Ana uwezo wa kuamuru kitu kisitendeke Tanzania na hakitatendeka mpaka atoke, mpaka atoke. Ana uwezo huo, ana nguvu hizo, ana mamlaka hayo. Kama akiamua kuitumia vizuri, watajua yeye ni nani. Lakini kama akiamua kukaa kimya, basi ataendelea kuonewa. Lakini amini usiamini, Mbarikiwa Mwakipesile sio mtu wa kawaida, sio mwanadamu wa kawaida, ni kiumbe kizito sana. Ndani yake, kilicho ndani yake hakipo mahali popote, ni jitu kubwa.
Ni mtu mwenye nguvu na mamlaka, ni mtu mwenye uwezo katika dunia hii. Lakini kama akijitambua hata kwa dakika 5 tu, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Lakini kama akiamua kukaa kimya, anaweza akakaa kimya na akaendelea kuonewa, akakubali kuonewa. Ni kama vile Yesu kwa kuwa anajua hiki kitu kinataka kunitokee. Walipomshika Petro alitaka apambane, lakini yeye alisema, "Je, kikombe hiki nisikinywee Petro?" Alikubali kukinywa kikombe, lakini uwezo alikuwa nao na nguvu alikuwa nazo za kuleta hata malaika wakapambana ule mchezo. Kujitambua wewe ni nani na nini cha kufanyika. Kujitambua ni kitu kikubwa sana. Ndugu yangu, wewe uliye mwana wa Mungu, una nguvu, una uwezo, una ushindi katika Bwana, na ukiamua kuutumia unaweza kutumia ukaleta mabadiliko makubwa, lakini usipoamua kutumia unaweza ukaonekana ni mtu wa kawaida na wa kudharauliwa sana, lakini uwezo unao, unalala ndani yako na utazikwa nao. Mungu akubariki sana. Ni neno ndogo tu ambalo nilikuwa nataka nilete, yawezekana likawajenga wengine wakajikumbuka kuwa wao ni nani. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake, wanaoliamini jina la Yesu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, nakubidi sasa ujikumbuke na ujikumbushe wewe ni nani na wapi unakoelekea, na ukumbuke wito wako, uliitwa kwa namna gani na kitu gani unachotakiwa ukifanye. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutendea mema zaidi. Barikiwa sana.